Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo tumekuja shopping. Leo ni birthday ya Jimmy, ya Baba Jimmy, not ya Jimmy. Ni siku kubwa, tumeoana na yeye miaka mingi. Tulikutana saa leo na turn 27 na ako na nini? Leo ana turn 27 na tangu tukutana alikuwa 18. So tukioana tukianza kuishi pamoja mpaka sasa hivi nyako hivi nimefurahi. Amekuwa akinisurprise na vitu kubwa kubwa. Mimi sijawahi mfanyia kitu. Lakini leo nimefurahi, Mungu ametenda kwa maisha yangu yote tangu tuoane. Leo ndio naamua kumsurprise na kitu kubwa, yanafurahia. Juu ametaka kiti sana ya studio yake, ako na studio na ofisi. Ametaka sana kutumia watu wakuja wakikaa, ama yeye akipumzika saa zingine akiedit video, simu ya video. Juu unajua living room saa zingine watoto wako kelele nini nini, lakini kweli nimefurahi. Hii ndio kitu kubwa sana nimewahi kwa maisha yangu na nimefurahi sana, Mungu ambariki. Sasa ndio hii.
String, and then you never need to take your hand off the wheel.
Hii ndio namnunulia, hii ni ya 26.
Taking it enough time to it, and that will just
You took that way back bucket. What one? Go.
Y'all lead the way. Okay.
Say go to the next bucket.
Okay, let's go, guys. Utachukua kati yako.
Whose bucket is this?
That's mine.
Mine.
Oh. Sasa hizi ni pillows atatumia pia. Nimefurahi sana. Ndio hiyo wanasukuma iende waeke. Hii ni maajabu sana kwa maisha yangu. Nimefurahi sana. Na najua mbeleni Mungu atatenda. Nitakuwa namfanyia vitu mzuri. Lakini kitu ya maana bora nimpende, sio tu kwa kumpea vitu za dunia, lakini at least nimpee roho yangu na upendo hiyo sana ndio nataka. Juu mimi si unaona mimi nilimpenda vile maisha yetu mmekuwa mna watch vile tumekuwa, vile tulianza, vile tumekuwa ya chini nini, si kwa hii kimbia ati niende nitafute mwenye ako nayo ama hana, mzungu mwenye ako nayo ama hana. Mimi nimekaa na yeye vile ako hivyo nini mpaka tumeng'ang'ana maisha yetu, tumeleana pamoja tukiwa umri ndogo, tumepata Mungu akatubariki na watoto mpaka saa hii.
I can't walk.
Wacha sasa tuone Papa Jimmy anaona aje room yake na couch mpya. Papa Jimmy, unaona aje?
Ni mzuri sana.
Shukuru bibi.
Asante. Mungu akubariki.
Lakini hapana, si lazima.
Hapa ni mzuri.
Nikwambie. Sasa Baba Jimmy amependa hii kiti. Shida unajua nitamiss labda living room, atakuwa anahepea anakaa hapa saa zingine.
Iko sawa. Hata wewe umehepa hepa kitambo, umeitumia tumia.
Nimependa hapa ni mzuri. Hapa ni mzuri.
Unashikia simu karibu, acha nibebe hapa mpaliko kidogo.
Hapa ni mzuri. Ni kama mimi ndio natawala.
Mama Jimmy amependa hii kiti sana.
Sio nilinunua kwa sababu mimi napenda, ni wewe ulipenda.
Lakini wewe umeipenda sana.
Hata mimi nimeipenda, sikujua itakaa hivi mzuri. Alafu pillows zake.
Ama tuonyeshe venye inakuwa kitanda.
Nafikiri si inakuwa tu kitanda tueleze, sitaki video ikuwe mrefu sana. Lakini ilikuwa pande ya Baba Jimmy, alipenda sana, alifurahi. Anaweza, unajua hata ukipata mgeni mmoja unatengeneza inakuwa kitanda. Kwenye wanasema Mama Jimmy mjaweka nyumba ya guest.
Sasa hii ndio guests wanaweza lala hapa kwa office.
Sasa wanaweza lala hapa.
Yep.
Wanaweza lala hapo vizuri sana. Na Baba Jimmy anataka kuwaonyesha, ni kama anataka seti muone kitanda. Wacha awaonyeshe basi.
Unaweza onyesha pia office venye imepangwa. Ndio inakaako hivi.
Baba Jimmy amepanga panga.
Baba Jimmy anajua kupanga.
Anajua kuarrange.
Najua kupanga.
Anajua hapo. Anajua lakini.
Niko na hizi vitu zingine nataka nifanye video siku moja. Hii ni 3D printer.
Sasa hii yake hii ni mzuri sana. Shida hapa izunguki sana juu iko nini? Nafikiri hapa ni mzuri.
Unataka uzunguke?
Naweza zunguka nayo. Hii ni yake ya kutumia.
Mama Jimmy. Pole. Sasa.
Lakini mzuri sana.
Haya, sasa kuja ushike hii kamera alafu tujaribu.
Baba Jimmy awaonyeshe.
Ndio hii.
Utasimama wapi sasa?
Hapa, tasimamako hapa.
Sasa hii ubaya tu moja lazima uivute isonge kidogo, lakini si mbaya. Sasa unaisongesha, alafu hii unaifanya hivyo
Nice.
hivyo.
Nice.
Alafu sasa hii inakuwa kitanda namna hiyo.
Na watu wanalalako.
Kitaka uweke kama mattress ingine, ukiwa tuko tunakuanga na mattress topper ya memory foam. Sasa unaweza kuja uweke juu tena.
Na watu wanalala.
Hey, sasa hiyo ndio at least. Alafu tena unajua uzuri ya hii kiti, unaweza panga vitu chini. Sasa
Iko hiyo hata Baba Jimmy ameshaanza kupanga.
vitu yenye situmii sana naweza kamua hapo.
Na kweli siko vikorokocho hapa mingi, kumbe ungeweka hapa Baba Jimmy.
Zingine nimeshapanga, nimepanga vizuri.
Baba
Hizi hata ni hizi ni zako, inafaa zitoke.
lakini Baba Jimmy hapendi nikiita vitu yake vikorokocho.
Yeah. Hata sijui ulitoa wapi hiyo neno.
Huyo tangu kitambo anakuanga na vitu, lakini unajua inasaidia, huwa inasaidia. Juu wakati ingine anaweza taka kufanya kitu, kutengeneza kitu hata ya stima, kitu haifanyi.
Nasanyanga vitu yenye ya kusaidia.
Na ana connect inafanya, alafu ya kuunganisha unganisha tu, tengeneza vitu fani.
Si ndio? Huwezi hitaji kununua vitu kila saa.
Anaweka anakasema.
Na ukiwa na vitu zingine kama kwanza vitu kama mawaya ama nini, bora nakuwa na mahali pa kuweka siku moja ukitaka kutengeneza kitu.
Alafu hii mwenyewe ametengeneza, nafikiri YouTube yake, nafikiri amesha post hii akitengeneza pia hii.
Nimepost. Nataka muende muone venye nilitengeneza desk.
Hata iko kwa room yangu pia. Mimi naye niko na ka ofisi. Alafu iko hii. Hii ni fancy. Umeconnect Baba Jimmy ama umengoa?
Hiyo, nataka niwashe. Mama Jimmy ni kama anapenda hii kitu.
Aka ka waterfall.
Weka hivi. Alafu ndio nionyeshe vizuri.
Nice one.
Mimi naye napenda hii. Yaani inakaa fun. Ina pump tu maji ikizunguka yenyewe. Unaipenda? Shika.
Ni mzuri sana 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 sana.
Yep. So hiyo ndio ofisi yangu imeendelea kukamilika sasa nikiwa na kiti na nini. Imekuwa sawa. Asante Mama Jimmy wangu.
Karibu. Ametengeneza tengeneza. Hako na inda hapa. Tamsaidianga kuorganize.
Sasa kama nimetengeneza hii, naweza onyesha hii nimeprint mwenyewe na hii.
Oh, so hii imetengenezwa na hii. Hii.
Nimeunda garbage can ya desk. So, yani hii inatumia hii vitu. Hii ndio nini zake. So unaweza nunua plastic kama hii ni makala tofauti na niko na colors nyingi sana hapa. Hapa hivi. So unatumia hii na unaweza tafuta design udownload ama utengeneze design yako mwenyewe. So kama hii ndio nilikuwa nimeprint hiyo. Naona venye inakaa na unafinya tu print na itachukua ma hours. Kama naona hii inasema inachukua 2 hours na baada ya 2 hours itakuwa imemaliza hiyo. Mimi napenda.
Alafu hii kauchi nimependa chini, kumbe unaweza ingiza hata ufagio mzuri. Na ni mzito kweli.
Mama Jimmy anapenda usafi.
Iko sawa.
Kuna hii pia. Hii ni what? Laser engraver. Inakatanga vitu. So unaweza kuweka either makaratasi, mabox, mbao, ngozi na bora design kwa kompyuta. Unaweza weka either, inatumia laser so ni kuchoma. Unaweza weka either ichore chore ma design ama ikate. So inasaidia pia kutengeneza vitu. Mama Jimmy, shika simu sasa.
Yes, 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 yes. Sasa nilikuwa nataka kuwaonyesha Baba Jimmy birthday yako ilikuwa aje.
Ilikuwa mzuri.
Najua tulienda sapa, tukarudi.
Yeah, ilikuwa fun. Nashukuru Mungu kwa Mama Jimmy wangu. Akanitafutia surprise, yani gift.
Karibu sana.
Yep.
Hiyo nafikiri tangu tuoane hiyo ndio kitu kubwa itakuwa mimi nimewahi kufanyia. Kando na hiyo.
Kama kununua nafikiri hivyo. Yep.
Yep. So guys, musubscribe, endelee kushare, kucomment. Nilikuwa nataka kuwaonyesha mimi naye nimefanyako kitu mzuri zaidi. So maona my surprise kwa channel ya. Yeye amenifanyia vitu mingi, mingi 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 ya ajabu. Vitu mingi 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 ya ajabu.
Yeah.
Bye.
Bye.